Anachokifanya. Mtu ambaye hana rekodi tunasema ni haiko makini, haiko serious, hamaanishi kitu anachokifanya, hajui anaenda wapi, anatoka wapi. Usipotunza rekodi pia ni rahisi kuingia hasara. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni hasara. Ni hasara bila kutunza rekodi. Kuanzia sasa, hebu tuanze kuweka rekodi za nini? Za biashara zetu. Miamala ya kila siku. Acha kabisa kufanya biashara ambayo haina rekodi. Kanuni nyingine ni kujitathmini. Kujitathmini. Bwana Yesu asifiwe. Kamwe kamwe usifanye biashara bila kujitathmini kwa vipindi vipindi. Unaweza ukaweka tathmini kila baada ya mwezi, unaangalia mwezi huu nimeingiza kiasi kadhaa, msingi ulikuwa kiasi kadhaa, lakini faida kadhaa. Kwa nini msingi, kwa nini faida haikui? Unajitathmini. Lazima ujitathmini. Kwa nini faida imekuwa? Kwa sababu nilitoa bidhaa bora, kwa sababu nilizidisha juhudi, kwa sababu nilijitangaza na mambo mengine kama hayo. Kwa ili niweze kupata faida mwezi huu nao niendeleze hiki, niendeleze juhudi, niendeleze ubora, niendeleze kujitangaza, niendeleze vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwanzo 31, 38 mpaka 42. Yakobo aliweza kutoa tathmini yake mbele ya Labani. Akamwambia, toka nilipoingia kwako hakuna mnyama aliyepata magonjwa, na hata aliyepata magonjwa nilimtibia, na hata aliyepotea nilikulipa. Kwa sababu alikuwa na nini? Mwanzo 31, 31 mstari wa 38 mpaka 42. Tathmini ni utaalamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni utaalamu wa biashara. Huwezi ukakua kiuchumi, huwezi kukua kibiashara kama hauna tathmini. Unafanya bora liende, ili mradi miezi imekwenda, ili mradi miezi imefanyaje? Imekatika. Ni mbaya, ni mbaya. Rekebisha kasoro. Hiyo ni kanuni nyingine. Usiende tu kama kuna kasoro. Rekebisha kasoro zinazojitokeza, zinazoonekana kwenye biashara. Kwa nini wateja wananikimbia? Tunataka ukue kiuchumi, uwe imara. Kwa nini wateja wananikimbia? Kwa sababu maandazi yangu ni madogo. Kwa sababu maandazi yangu hayana ladha. Uliza, jamani, mbona mnanikimbia? Mbona hivi? Fanya research, tafiti. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Rekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rekebisha. Mtu ambaye hajirekebishi hana nia ya kukua, hana nia ya kuimarika kiuchumi. Yuko tu kupoteza muda, bora liende. Ni mbaya kwa mtu aliyeokoka, ni mbaya kwa Mkristo, ni mbaya. Rekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Twende point nyingine. Wewe utakuwa unaziandika. Mimi sasa hivi naamua niende tu moja kwa moja ili tuweze kufikisha somo letu mahali ambapo nataka. Jambo lingine, heshimu. Sasa tutakwenda hapa kibiashara zaidi. Heshimu unaowahudumia. Heshimu unaowahudumia wateja wako. Heshimu wateja wako. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu. Mpendwa aliyeokoka anafanya biashara, lakini maneno yake utafikiri asiyeamini. Maneno yake ni maneno ya kushushua. Yaani kama ambavyo huyu asiyeamini anamjibu mteja, ndio vile vile mtu aliyeokoka anamjibu mteja. Bwana, kama hutaki ondoka bwana. Wanunuaji wako wengi. Anajibu. Ah, bwana, chai watakunywa wengine, wewe nenda bwana. Hapana. Ionekane tofauti. Tofauti kati ya mzalishaji aliyeokoka, mzalishaji bidhaa, na kati ya mzalishaji asiyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kibiashara utavuta ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine bidhaa zao ni za kawaida kabisa, lakini nini? Anacheza na ulimi. Mdomo wake umekolea munyu mpaka mwenyewe unasema, aisee nitanunua. Haununui kwa ajili ya bidhaa, unanunua kwa sababu ya ulimi wake tu. Kwa ulimi ni silaha. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukaona una wateja ukui, kwa nini? Kwa sababu ulimi wako ni mkali. Watu wengine midomo yao ni mikali kweli kweli. Ni mikali, ameokoka lakini ni mkali kweli kweli mdomo wake. Anakaa na maandazi yake asubuhi mpaka jioni anamdodea.
Lakini huyu mwingine anachangamka, anasema kaka karibu sana. Kaka umependeza. Na unaonekana bado una njaa. Nitakuwekea mandazi matatu na chai nitakupa free. Kuwa na lugha ya kibiashara na chai itakuwa free, lakini mandazi matatu utakunywa, utalipia. Hebu karibu sana. Hapa nitakuwashia na feni. Hapa kuna hiki, kuna hiki, unakuwa na lugha tamu za kibiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae tu kienyeji yenyeji. Utaomba sawa, lakini techniques za kibiashara uwe nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Techniques za kimarketing, za kujinadi tunasema uwe nazo. Utaona biashara yako inaendelea na uchumi wako unapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nielezee kipengele kingine muhimu sana, ama point nyingine ya muhimu sana ya kukuza biashara na kukuza uchumi. Kukuza biashara na kukuza uchumi. Inasema eleza, jitangaze, ama market yourself and your product. Jitangaze, tangaza, jitangaze wewe mwenyewe na tangaza biashara yako kisawasawa. Sawa, watumishi wa Mungu. Jitangaze wewe mwenyewe vizuri. Biblia kwanza inasema kabisa, jionyeshe kuwa umekubaliwa na Mungu, mtumishi asiye na jambo nini la kulaumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashindwa hapo kwenye kujitangaza, watumishi wa Mungu. Nitasoma kwenye Mwanzo 12. Jitangaze. Usifikiri kujitangaza ni dhambi. Biblia inasema basi Mwenyezi Mungu, Mwanzo 12:1 mpaka inasema basi Mwenyezi Mungu akamwambia Abraham, ondoka katika nchi yako, acha jamaa yako na nyumba ya baba yako, uende katika nchi nitakayokuonesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu nasifiwe sana. Nitalikuza jina lako nawe uwe nini? Baraka. Kuza jina lako katika biashara ili uweze kukua kiuchumi. Hizi techniques nimekwambia, hawa wachumi na wafanyabiashara na walimu wa biashara wanaiba kutoka kwenye Biblia. Wanaiba, wanapeleka kwenye mitaala, wanafundisha madarasani, watu wanatajirika. Biblia inatuambia tu Mungu atalikuza jina letu. Chukua hatua wewe mwenyewe, kuza jina lako. Bwana Yesu nasifiwe sana. Haleluya. Kuza jina lako kwa kulitangaza. Unatumia mbinu gani? Anza na familia yako. Waambie ubora wako. Jamani, mimi ninaweza kupika. Mimi ninaweza kutoa ladha nzuri katika bidhaa zangu. Mimi ninaweza kufanya. Wanasema CV. Tengeneza CV yako nzuri. Ukianza na jamii yako. Njoo kwenye kanisa lako, jitangaze product zako, bidhaa zako. Nenda nje waangalie. Siku hizi watumishi wa watu tuliookoka, hata simu zetu hatuzitumii vizuri. Simu pia ni kifaa cha kujimarket. Mwambie jirani yako, simu ni kifaa cha kujimarket. Usijiishie tu kujipiga maselfie. Mtu anajipiga picha tu, hazina mpango. Sema unachokiweza kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata makanisa church katika social media. Na mshukuru sana mchungaji Linde, anaweka, sio dhambi. Kujimarket sio dhambi. Weka kanisa lako. Tangaza pale. Mimi namfuatilia sana mchungaji wangu pale. Namuona kila siku. Ni mbinu pia ya nini? Ya tunasema church, katika church business ni njia pia ya kujitangaza kanisa, kulionesha tuna nini, kuonesha kipawa hapa kuna nini kinaendelea. Unajibrand. Kuna Belinda hapo? Yes. I said. Hebu pigeni makofi Belinda. Alafu nitawaambieni baadaye kwa nini tumempigia makofi Belinda. Brand yourself ni kibiashara. Tumeona neno la Mungu linasema nitalikuza jina lako. Tunalikuza, Mungu analikuza jina letu kupitia sisi wenyewe tunavyojinadi. Tumesema ukijikataa kuna makusudi pale, kuna maono pale. Kwa nini mchungaji Linda akasema kuna tofauti na mchungaji wangu Mwalubalile pale kusema Cornerstone Worship Center.
Ile ni brand name. Kuna kitu ambacho mtu amekiweka, Mungu amekiweka kwa Mwalubalile. Kwa nini anaita Cornerstone Worship Center? Kituo cha sifa na ibada, na sio kaonana na Mungu uso kwa uso kama Linde. Brand name ni muhimu sana kibiashara. Pigie Bwana Yesu makofi. Brand name inavuta, utawakataa. Brand name. Kitu kingine, hakikisha bidhaa yako unaifunga vizuri, packaging. Haya ni mambo ya biashara, lakini mambo ya kiroho pia. Ndio maana nikasema siku hii ya leo ya Jumamosi tutakwenda kibiashara zaidi, lakini ni so spiritual. Hallelujah. Ni kiroho. Ukiachukulia kama huko utapata hasara, utakuwa uendelee. Fungasha vizuri vitu vyako. Mtumishi wa Mungu mpendwa, fungasha vizuri package, anza kufanya packaging yako kwa kismart. Kismart. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine nimesema simu yako jembe lako. Nishaizungumzia, sitarudia. Simu yako jembe lako kwa enzi ya teknolojia. Jambo lingine, usidharau mwanzo mdogo. Usidharau mwanzo mdogo. Mwanzo mdogo. Ndio nakuja kujibu swali la Elizabeth kwamba anza kidogo kidogo. Anza kidogo kidogo. Wengi hupenda mwanzo mkubwa kama alivyosema baba hapo mwanzo alipouliza. Hapana, kila kitu kilianza kidogo kidogo jamani. Hata mchungaji alipofungua kanisa hapa alianza yeye na mke wake, si ndio? Ni kanuni pia ya Mungu. Utakapoanza kwa haraka ama unapoanza unatoka tu pa maandazi 100, wakati kumbe una wateja tu kwa tu 50, ukajikuta unaenda kumwaga maandazi 50 mengine hapo unalialia. Kwa kuanza kidogo ni kanuni pia ya kimungu. Biblia inasema katika Zaburi 87, huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Kuanza kidogo kidogo, faida yake hujenga uzoefu wa kusimamia biashara yako. Kuanza kidogo kidogo hujenga uzoefu wa kusimamia biashara yako. Mbili, kuanza kidogo kidogo hupunguza hatari ya kupoteza mtaji. Ni utaratibu wa kimungu nimesema. Zaburi 84:7 ni utaratibu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia Wakorintho wa pili 3:18, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tutabatilishwa tufanane mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile utukufu kutoka kwa Bwana aliye Roho. Kwa tunakuwa taratibu. Wakorintho wa pili 3:18 ni kanuni hiyo inayokuzuia wewe kupata hasara. Taratibu, unaenda taratibu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Biblia inasema mali iliyochumwa kwa haraka haraka hupotea vile vile haraka haraka. Ilikuwa na maana kwamba kwenda taratibu kunakupa uzoefu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Pia utaandika Luka 16, Luka 16 mstari wa 10 inazungumzia masuala ya uaminifu. Inazungumzia masuala ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Swala lingine, point nyingine ya ngapi mtumishi wa Mungu? Yeah, exact. Tunaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Anza kidogo kidogo ndio nilipoishia. Anza kidogo kidogo. Point nyingine la kidarasani zaidi, lakini nitaliongea ili tuende vizuri kwa sababu ni kanuni ya kukuza uchumi. Inasema nadharia ya ugavi na mahitaji. Nadharia ya ugavi na mahitaji. Kule darasani tunaita demand and supply theory. Demand and supply theory. Sasa hii inakuwaje? Hii ni nadharia ambayo inapaswa kila mtu ambaye anataka kukua kiuchumi acheze nayo. Nadharia ya demand and supply. Demand ni mahitaji. Supply ni namna unavyoweza kufanya ugavi, kusupply, yani kupeleka sasa vitu kwa walaji, kuuza. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hallelujah.
Inafaa ujue hii nadharia. Pale unapoona ili uweze kufanikiwa. Unajua mtu mwingine, nitumie mfano rahisi. Mtu mwingine anatengeneza vitu vingi, labda chakula, anatengeneza chakula cha kulisha watu 1000, wakati hao watu 1000 hawapo, utakula hasara. Hapo ndio hiyo sheria ya ugavi na manunuzi inayofanya nini? Inayofanya kazi. Ufahamu mtumishi wa Mungu haya mambo. Ufahamu soko lako linataka kiasi gani? Quantity. Kiasi gani soko lako linahitaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifahamu soko lako linataka kiasi gani, utaweza kujua namna ya kufanya kusupply. Ndio demand and supply inasema. Ukijua kwamba demand, mahitaji, yani mahitaji ni kiasi gani, utajua upeleke kiasi gani kwa walaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia hii sheria ya ugavi na uhitaji inasaidia pia kupanga bei. Bei. Tunataka tufanikiwe kiuchumi. Ukijua kiasi gani kinahitajika huko, utajua uweke bei gani. Kama bidhaa yako inahitajika sana, utaweka bei ambayo itakulipa. Si inahitajika? Ina maana wanahitaji sana. Wanasema the more demand the higher the price. Yaani demand inapokuwa kubwa, bei inakuwa kubwa. Wewe una bidhaa yako ni chache, alafu watu wanahitaji, bado unaipeleka kwa hasara. Hapana, weka bei itakayokulipa, si ndio? Ndio maana inabidi tujue nadharia ya ugavi na nini na usambazaji, supply. Supply ni usambazaji. Ujue ili ujue kucheza na nini na akili yako, uwe mjanja. Sio wale wa mataifa wanatuzidi. Mataifa wanatuzidi vitu kama hivi, wanajua kucheza na nini na hizi nadharia. Wakati mwingine usipeleke kabisa, ngoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuna uhitaji, kwa hiyo unauza bei ya hasara. Wewe bado unapeleka, una supply wakati uhitaji hakuna. Kwa sababu uhitaji hamna, bidhaa yako haihitajiki, basi unalazimisha, mbona siuzi, mbona siuzi? Kitu cha shilingi 100 kinauzwa shilingi 30. Bora tu niuze, unakata na mtaji, unafilisika. Jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kukua kiuchumi. Kwa hivi vitu tuvifahamu. Kujua nadharia ya ugavi na mahitaji ya watu kwenye soko kunasaidia wewe kutoingia hasara, nimesema. Lakini pia kuna kuongoza wewe nini cha kufanya sokoni kwa wakati huo. Lakini pia kinakuongoza bidhaa gani inahitajika, demand. Kitu gani kinahitajika sana. Wewe unang'ang'ana tu na kuuza labda nguo, wakati huo watu wanahitaji nini? Wanahitaji chakula zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama watu wanahitaji pia inakusaidia kujua uhitaji wa eneo fulani. Wewe unapeleka mashati labda vijambakoti vile Mbeya kule. Wakati kule wanataka nini? Makoti ya baridi. Unafeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafeli. Kwa hiyo tunajua vitu kama hivyo. Na masuala ya kupanga bei, na masuala ya kujua upeleke vitu vingapi, na masuala pia demand and supply inakusaidia kujua pia wenzio wanauzaje na wenzio wamepeleka vitu vingapi sokoni, ili kuwe mjanja. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Usiende kipofu kipofu, mpendwa uliokoka. Amen. Lazima tuende kwa akili zote na kwa ufahamu wote wa biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Tutakwenda sasa kumaliza hizi kanuni. Tutakwenda kumaliza hizi kanuni kwa kuangalia jambo la mwisho ili tuweze kuingia kwenye maombi. Leo tutakwenda kuomba kama jana tulivyoomba, roho za madeni zitoke kabisa, kwa sababu madeni yanazuia kuongezeka. Madeni yanazuia kuwekeza. Leo tutakwenda kuombea biashara. Leo tumejifunza kufanya biashara, na tutakwenda kuombea biashara. Tunakwenda kukemea yule anayekula, yule anayevuruga. Lakini tuzingatie siku ya kwanza, ili anayekula na anayeharibu asiwepo. Tunajua cha kufanya wapendwa, nimekisema. Turudi, tumrudishie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumrudishie yeye. Kwa sababu vyote tunavyofanya kwenye biashara yetu tunavyovipata amevitoa Mungu.
Na kanuni ya uchumi kibiblia ni ya kurudisha kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Bila kurudisha, tutafanya biashara, tutakuwa na techniques zote, tutasoma, tutaenda kwenye semina za kijasiriamali, lakini vitapotea vyote. Kwa hiyo tutaombea biashara, lakini tukumbuke kuna kurudisha kwake. Mtu mmoja amepinga sana swala la kurudisha kwenye na grupu langu la WhatsApp. Anazungumza kwamba mambo ya zaka, mambo ya dhabihu ni mambo ya agano la kale. Pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Pole. Mara nyingi watu wanaokwepa zaka na dhabihu kwa excuse ya ama kwa kusema kwamba kwa kutoa excuse, wanasema kwa kutoa udhuru kwamba ni mambo ya agano la kale, ni watu waliopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaenda naye tukafika mpaka kwamba Biblia hii anatumia nusu, anatumia kipande. Yesu anasema alikuja kuikamilisha nini? Torati. Yeye hajaja kuharibu, bali kufanya kuitimiza. Unapoacha sadaka, unapoacha zaka na dhabihu kwa kigezo kwamba ni agano la kale, umepotea. Ni mwizi tu. Yaani wewe ni mwizi tu. Sasa unatafuta, unajua mwizi anatafuta justification, anatafuta uhalali wa kuiba ili aendelee. Ndugu yangu, utapotea, utashindwa. In fact Yesu alikuwepo wakati wa zaka, alikuwepo na hakuwahi kutamka kuizuia zaka wala dhabihu. Sana sana alisema, enyi Mafarisayo mnatoa zaka lakini mmefanyaje? Mmeacha vitu vingine. Kwa maana kwamba zaka lazima iendelee, dhabihu lazima ziendelee, hata kama nani Yesu yupo, yeye ni mkamilifu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo atoe zaka, atoe dhabihu, alafu tutaombea biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naona Bwana akifanya kitu kwetu kanisa la Penuel. Haleluya. Bwana anakwenda kufanya kitu ukiamini, ukitenda, ukitekeleza. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tutamalizia na andiko alafu tutasimama tuenda kufanya maombi. Kwa tumemaliza hizo kanuni zinatutosha. Tutaandika Mithali 16, mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibitika. Mkabidhi Bwana njia zako na mawazo yako yatadhibitika. Tumeongea vitu vingi sana. Nimpe kiongozi wangu hii sample aina ya budget. Utaitoa kopi watu wapate ili wao waanze kuweka budget. Tulisema ili uweze kuwa mchumi mzuri na mfanyabiashara mzuri uwe na budget. Hiyo ataitoa kopi, itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Budget hiyo ni budget ya kanisa, lakini tumesema budget iko kwenye levels mbalimbali. Kuna level ya mtu binafsi, kuna level ya kanisa, kuna level ya taasisi, kuna level ya shirika. Kwa hiyo hiyo ni kuitwist tu ije kwenye level ya mtu binafsi. Yaani hapo badilisha jina, weka kaka unaitwa jina lako Ibrahim. Weka hapo jina, ondoa kanisa, weka Ibrahim. Budget ya Ibrahim utaweza kuenjoy na kufurahia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Zingatia hayo tuliyozungumza kwenye kanuni za kufanikiwa kwenye biashara, na Bwana atakubariki. Usitie shaka, kuwa na nidhamu katika fedha zako. Kuwa na nidhamu katika fedha zako. Ishi katika bajeti. Usitumie nje ya bajeti hata siku moja. Bajeti inakuzuia kupata hasara. Lakini fanya marekebisho pale palipo na kasoro kila wakati. Fanya marekebisho, kuwa mwaminifu. Kuwa mwaminifu katika mambo madogo. Ombea biashara yako. Ombea biashara yako. Hiyo ni kanuni ya msingi. Wenzetu hawaombei. Wenzetu wanaloga. Wenzetu wanaloga. Nimepata kushughulika na wafanyabiashara wengi, wajasiriamali wengi. Wengi wanasema sisi tunaloga. Unakuta mfanyabiashara hapa ana ilizi kadhaa. Mwingine ameweka ilizi kwenye biashara yake, dukani kwake. Nilipata kufanya kazi kwenye ofisi moja, mlangoni pale wamening'iniza nini? Ilizi. Wanalinda. Lakini kwenye kanuni sisi wa Kristo tunaitoa hiyo, tunaongeza kanuni ya maombi. Omba, omba, omba biashara yako. Watu tunaopambana nao huko nje ni walozi, wachawi.
Ukienda kufanya biashara utakuwa na ujuzi wote na kanuni zote, bila maombi kila kitu kitapotea. Utalia kila siku. Utalia kila siku. Ombea biashara yako, mkabidhi Bwana njia zako zote na mawazo yako yote, na njia zako zitadhibitika. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Tusimame. Hizo zilikuwa ni kanuni za kutuongoza kwenye biashara zetu. Tusikae kienyeji. Tusikae kizembe. Ya, sasa kiongozi anasema labda pengine kuna maswali yamezuka hapo. Naomba nitoe dakika chache. Karibu. Kabla mjakaa hata ni mkae. Kuna maswali yamezuka pengine. Basi tusaidiane hapo. Tusaidiane. Anasema hili siwezi kuondoka nalo. Lazima tulimalize kwenye semina yetu ya jioni ya leo. Halingoji kesho. Halingoji kesho. Karibu. Tukianza na wewe mwenyewe Ibrahim. Wewe uliza tu. Hujapata swali. Na mwingine? Karibu kaka, jina?
Mimi naitwa Oscar.
Hosea.
Oscar.
Oscar. Yes, Oscar, karibu.
Mimi na swali moja
Yes.
la wajasiriamali. Ingawa hata mimi naweza nikawa mfanya biashara mjasiriamali.
Ndio.
Sasa kwa mfanyakazi yeye sasa unamweka katika upande gani? Hilo la kwanza. Ila la pili, nahitaji kufanya biashara
Ndio.
au kuwa mjasiriamali. Shughuli ambayo nimelenga kuifanya, nahitaji kufanya kulima. Nimetafuta shamba sehemu labda kama eka moja au nusu eka, whatever, vyovyote vile. Sasa nataka kupanda kitunguu au karoti. Sasa kipindi nani zile bidhaa zinaanza kukua, zinaendelea. Sasa tayari kitunguu kishakuwa kikubwa, kimefika ule muda wa kuvunwa. Sawa? Sasa nahitaji kutafuta customer wa kununua zile. Na mimi ukiingia kwenye marketing huko kutafuta au customer, mimi labda ni mgeni. Sasa kipindi biashara inaendelea, sasa sijajua nafanya fanyaje, nishavuna, naenda sokoni, nitaanza kuuzia wapi? Nikaeke chini au kule nitafanya fanyaje ili mzigo ukija, ukifika kule usikae. Hilo la kwanza.
Asante.
La mwisho kama uko jana.
Uliza tu.
La mwisho,
Karibu.
nimefungua biashara ya kwanza kama ulivyokuwa umezungumza. Lakini sasa ile ya kwanza ambayo nimefungua, na mimi sasa hivi nipo Mwananyamala, au mimi nimetoka kwenye zile biashara, lakini biashara ni moja. Niliporudi pale pa mara ya kwanza nikakuta biashara imekuwa ipo chini sana, na customer ambao walikuwa wanakuja pale hawako tena, au wanakuja kwa uchache sana, lakini zile nyingine labda nazo zinaendelea. Sasa na umesema ukiona hizo biashara lazima mtu wa kurotate, kuzunguka, kuangalia mahesabu yamekaaje. Sasa nimeenda nakuta kila ninapokwenda nakuta wateja wanapungua, libaki tu duka lile lile moja nilisimamie, yale mengine ni yaue.
Amina. Nitaanza kujibu swali la kwanza la kitu kipo unachokifanya lakini hujui wateja watatoka wapi. Yaani kitu kiko jikoni ama kiko shambani lakini hujui utapata wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika pointi zetu za kujifunza kanuni za biashara tulisema kabla ya kufanya biashara yote pata uzoefu kwanza. Jifunze. Jifunze. Watu wanafanyaje? Wanauzaje? Wanakwendaje mpaka wanapata masoko, mpaka kwenda kuuza, mpaka kuja kupata faida. Jifunze, jipe muda wa kutosha kwanza. Usiingie kwenye biashara kabla hujapata muda wa kutosha. Lakini sasa kwako wewe umeshaingia sasa. Umeshaingia na kitu kimeshapandwa. Kinataka wateja. Ni rahisi tu. Wala usipate pressure. Tena kama ulikuwa hujui kabisa wakati umepanda wiki moja, mwezi mmoja wa pili unajua kabisa mazao yangu bado miezi miwili mitatu, anza kutafuta watu sahihi sasa. Ndio njia pekee. Anza kutafuta watu sahihi, kuwaambia jamani, mimi nina kiazi shambani bado miezi mitatu minne. Anza mapema kutafuta. Na pengine nenda mpaka sokoni kabisa. Anza kutafuta wanunuzi kabla ya ule wakati. Mimi nikupe mfano wangu mwenyewe nilioutoa wa kuku. Na afadhali mke wangu amekuja, Kwa pia akanisaidia. Tulikuwa tunafanya wote. Tuliingia ujasiriamali wa kuku wengi, kufika mpaka 1000. Lakini masoko hatukuyajua, wala namna wanavyonunua wanavyouza hatukujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kilichotusaidia, tulianza kushughulika na wale wafanyabiashara wakulima wenzetu wa kuku. Wakulima wa kuku. Kwa tunashughulika nao, jamani, tuna wiki ya pili sasa tuna kuku bandani. Na wale kuku ni wiki 4, tuna kuku wana wiki 2, tunafanyaje? Huku na huku, tukaenda mpaka sokoni Buguruni, tukaenda pale tukapata wanunuzi wakati vitu viko shambani. Wako site gani? Wako hivi na hivi. Tukaja pale wanunuzi, watu wiki 2, wiki 3 tukapata contacts, namba za simu. Kwa hiyo wewe fanya hivyo hivyo, pata namba za simu, pata contact wa kitu kiko, viazi vitakuozea, vitunguu vitakuozea. Kwa sisi tuliuza kwa namna hiyo. Hatukujua soko, hatukujua, lakini kabla wiki 2 tukahangaika huku na huku masoko, uliza. Kikubwa kwamba uliza, fanya utafiti wa kutosha, utapata namba za simu, utapata watu physically kabisa, mpaka kiazi kinatoka, mpaka vitunguu vinatoka, tayari vimeshanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe angalia ofisini kwako pale. Yeye huyu ninayemtolea mfano aliangalia fursa nini ya mobile money. Alikuta wafanyakazi wengi wako lile eneo hawawezi kwenda mobile, yani zile M-Pesa, Tigo Pesa ziko mbali. Kwa kasema mimi nitajisajili namba yangu, watakuwa wanatoa pesa kwangu. Kwa mko ofisini pale, lakini anataka Tigo Pesa hii hapa. Anatoa. Ni mfanya biashara huyu tayari. Ni mjasiriamali huyu. Amebuni kitu kipya kwenye ofisi yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo pia unaweza ukafanya kazi saa 2 asubuhi mpaka saa 10:30 unatoka unaenda kwenye biashara yako unafanya. Lakini kumbuka fungu la 10 la nini? La muda. Isije tena Jumatano siku ya ibada wewe umetoka kazini umeenda kwenye biashara, kanisani huji. Utafilisika. Sababu umekula nini? Muda wa Mungu.
Amen.
Wezi wote wa fungu la 10 tumesemaje nini? Ni laana kwa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe sana.
Amen.
Je, waweza kufungua biashara nyingine wakati nyingine inalengalenga? Hapana. Sasa hii moja imekushinda, unawezaje? Unakata mtaji. Mtoa mtaji ni wewe peke yako. Kwa biashara zote hizo, Temeke, Mbagala, wapi wapi. Hata wafanyabiashara wakubwa, hata ofisi zile kubwa kabisa, zikiona ofisi sehemu fulani, branch sehemu fulani haifanye vizuri, inaifunga ile branch. Tumeona mabenki mengi yanafunga branch sehemu tofauti. Kwa sababu nini? Zinatengeneza hasara. Makusudi ya biashara ni kutengeneza faida. Sasa kama mna branch 10 nchi nzima, alafu branch 3 4 ziko labda moja iko Mbeya, moja iko Mbeya, moja iko Mwanza, hazifanyi vizuri, zinatengeneza hasara. Mnalipa mishahara. Tumeenda vizuri. Kama tu karibu.
Swali la nyongeza.
Yes.
Mbali na kuuliza, lakini mwalimu, nikushukuru, Mungu akubariki. Pengine kesho tunaweza kuwa na mambo mengi.
Asante.
Mimi binafsi nimebarikiwa sana mwalimu.
Amina, nashukuru.
Hongera sana ticha wangu.
Asante.
Swali la nyongeza linakuja kwenye pointi mbili za mwishoni, hasa kwenye kujitangaza.
Yes.
Nimejaribu kwenda mbali. Mimi nina taaluma lakini sina vyombo vya mtandao, hususan labda watu walioko vijijini. Anaweza kuwa na miundo gani mingine ya kujitangaza na watu waelewe kwamba kitu alicho nacho.
Kitu alicho nacho.
Yeah, anawezaje akajitangaza, mipaka kujitangaza mbali na mazingira ya mitandao na nini?
Amina, swali zuri. Mtu yuko mbali, mtandao hamna ya kijamii, hamna hizi simu zetu za kisasa, hakuna chochote. Afanyeje ili kujitangaza? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutafanyaje ili kujitangaza? Huko injili huko remote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kazi, ni kazi sana. Maana hapo umefungiwa, dunia imefungwa kidogo hapo.
Ndio.
Nataka kujibu, naona unaonyesha mkono. Hebu jibu, anisaidie mwanadarasa.
Amen.
Tusaidie. Amen.
Amen.
Kufanya branding ukiwa hauna vitendea kazi ni gharama kubwa sana, ambayo itakuchukua muda na fedha. Kwa hiyo unaweza ukakuta kile kitu ambacho umekifanya unaweza ukafanya kwa kugharamia mno, au wakati mwingine unaweza ukajitolea. Sijui kwa pointi ambazo zimetangulia kwa siku zilizopita, lakini kuna kipengele kingine kwenye ujasiriamali unaweza ukajitolea kwa ajili ya baadaye.
Kwenye mitandao ya kijamii akijitolea tu, na amekuwa akifundisha kwenye maeneo mengine kwa kujitolea tu, watu wenyewe wakavutiwa, yaani kwa kuona mtandaoni, kwa kusikia kwenye klipu ambazo amezitoa bure akazitoa, na baadaye wakaja wakaona. Sasa mfano mimi ni mkulima, naweza nikatolea mfano labda kwangu mimi ambacho sikiona. Kwenye familia yetu sisi hatukuwahi kufanya branding mtandaoni, ila tunafanya biashara ya kilimo, kilimo cha kuku, tunafanya kilimo cha mazao, yani kilimo cha mifugo na kilimo cha mazao. Na soko tumelitafuta kwa kutembea. Wakati ambapo tunaanza kutafuta soko, sisi tupo kijijini kidogo, nyumbani kwetu sisi ni Ifunda, maeneo ya Iringa kule kama watu washaifika. Kwa hiyo huwa kuna msimu wa mazao. Mara nyingi sana tumekuwa tukilima mahindi ya kukoboa, yani tuna kilimo cha rotation. Kwa hiyo inapofika mwezi wa 9 tunapanda mahindi kwa ajili ya gobo yale ya kuchoma, mahindi ya kuchoma kwa ajili ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo inatakiwa mwezi wa 12 tunaanza kutembea mjini. Wakati huo sasa tulikuwa tunatembea mjini kwa sababu mwezi wa 12 tunakuwa likizo. Kwa hiyo tulikuwa tunagawanyika, baba akienda soko la Iringa mjini, mwingine anaenda soko la Mafinga, mwingine anaenda soko la Ilula. Kwa hiyo tukawa tunatembea kwa kidogo, yani tukachukua hatua, hatubaki. Kwa hiyo inapofika mwezi wa kwanza mahindi yanatakiwa yale yalishatokaga shambani siku nyingi, tumepanda mahindi kwa ajili ya chakula cha mwezi wa 6. Na inapofika mwezi wa 6, wakati tumepanda mahindi ya chakula, mwezi wa 5 tumeshayafyeka, tumeweka kwenye mabili, tumeandaa ploti kwa ajili ya mboga. Kwa hiyo mboga ndani ya wiki 2 zinakuwa tayari, tunaanza kutembea wenyewe kwenye shule kwa ajili ya kupeleka zile mboga za majani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kitendo cha kujibrand ukiwa hauna mtandao wa kijamii inakulazimu utembee. Na sio kwamba ukiwa na mitandao ya kijamii basi unaweza tu usitembee. Inakulazimu wakati mwingine kutembea kwa sababu sio wote wanaotumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni lazima uchukue hatua yakinifu kabisa ya kutembea. Naweza nikakupa mfano. Mimi hapa nimetembea na zana zangu. Hii ni biashara yangu ambayo mimi natembea nayo. Inanisaidia tu, nikitoka lazima niondoke na viwili au vitatu. Hamnijui, lakini nikifika hapa nitaeleza product yangu. Nitakwambia labda product yangu mimi ni sabuni. Sabuni yangu inafanya 1 2 3 4 5. Yaani naangalia tu fursa hapa. Nikiona watu wawili watatu naanza kujieleza. Ninatengeneza sabuni. Hii sabuni tumetengeneza kwenye kikundi chetu cha vikoba. Kwa hiyo tunatengeneza sabuni, nina ujuzi wa kutengeneza. Unahitaji kujifunza, mimi naweza kufanya. Lakini kama unahitaji kutumia sabuni, huna mpango wa kujifunza, basi unaweza ukanunua sabuni hii ikakusaidia. Itakusaidia tu. Kwa hiyo najaribu kufanya branding bila ya kufanya nini? Ya kulazimika kutumia mitandao ya kijamii. Nimeshakutana na changamoto mwezi mmoja uliopita nilikuwa sina simu, alafu ndio siku ambayo nimemaliza somo langu la kutengeneza sabuni. Kwa hiyo nikawa sina simu kwa wiki 4, kwa hiyo sijawahi hata kuitangaza mtandaoni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna vitu vingine vinakulazimu tu uzungumze, kama ambavyo mwalimu amesema kwamba utazungumza, uwe na lugha nzuri ya kuzungumza, kumvutia yule mteja ambaye atataka ajifunze. Kwa hiyo kujibrand sio lazima uwe na mitandao ya kijamii. Matumizi yako mwenyewe ya mdomo wako ni brand tosha.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa ni makofi ya kwanza. Makofi ya pili mpigieni, huyo ni mke wangu. Mpigieni makofi. Ninashukuru kwamba amekuja amenisaidia. Pengine nisingejibu sawa sawa. Amen. Makofi mengine. Kwa hiyo amenisaidia kujibu hilo swali vizuri kabisa. Ukiwa huna mitandao na nini, kwa hiyo ina maana itabidi uende extra miles. Uende hatua zaidi. Utumie nguvu zaidi. Usikate tamaa, si ndio? Usikate tamaa kwamba sasa mimi wengine wana masimu yao, wengine wana mitandao itakuwaje? Unachotakiwa ni kwamba go extra miles. Nenda hatua zaidi ya yule mwenye mitandao. Utakwenda tu kwa sababu hata mwanzo mitandao imekuja leo tu, si ndio? Lakini watu walikuwa wanauza wananunua. Kwa hiyo nenda go extra miles. Na mwingine kabla tujafanya maombi, swali lingine kabla tujafanya maombi. Karibu. Kaka, jina nani?
Naitwa Cyprian Francis.
Cyprian. Karibu Cyprian.
Samahani, nilikuwa nahitaji nielewe kitaalamu ya neno kulima, maana nishawahi kulisikia. Kuna mhubiri mmoja akasema Tilling haina maana ya cultivation. Hiyo neno kulima haina maana ya cultivation au tilling. Sasa na hapa nimekuta tena umelitumia kwamba kwenye kufuga kuku umesema kulima kuku, na mama tena karudia hivyo. Sasa kulima hii ina maana gani? Kupakua yani kama nani au yani tafsiri yake hasa, maana tunajua labda kulima si nini.
Sawa, hayo wanasema kilimo biashara. Maneno haya ni ya kilimo biashara, agrobusiness wanayatumia sana wanafanya biashara ya kilimo. Agrobusiness maana ni mixture ya mchanganyiko wa biashara za kilimo. Sababu biashara ya kilimo ina vitu vingi. Kuna mifugo ndani yake, kuna chakula, kuna mimea na vitu vingine kama hivyo. Yaani unajua unaposema kilimo, wengine wanajua kilimo tu ni mahindi, lakini kumbe hata kufuga pia ni kilimo, ni agrobusiness. Karibu mke wangu tena anisaidia. Unajua mke wangu yeye ni mkulima. Mimi ni Bontown. Mimi ni mtoto wa mjini, nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia hapa unavyoniona hivi. Sijawahi kwenda nje ya Dar es Salaam kuishi. Bontown kweli kweli. Kwa yeye ni mtu wa shamba. Hebu tujibu vizuri.
Kwa kumsaidia aje ajibu na ajitambulishe.
Hebu karibu na ujitambulishe kabisa. Karibu jitambulishe.
Yeah. Wow.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Belinda, kama ambavyo alitangulia kutambulisha pale nyuma. Nimefurahi sana kusikia na wajina, yaani huwa tuko wachache kweli kweli. Kwa hiyo kupata beautiful kama mimi nafurahi pia. Lakini niingie kwenye jibu la swali ambalo wameuliza. Kilimo ni nini? Kilimo ni hatua za utengenezaji wa jambo. Kuna kutengeneza kwenye ardhi na kutengeneza kwa mifugo. Yote hayo ni mashamba. Kwa hiyo mashamba yamegawanyika katika vipengele viwili. Tunasema kuna livestock na cultivation. Kwa hiyo kuna kilimo cha mifugo na kilimo cha ardhi, ambayo inaitwa livestock ni mifugo na cultivation ni ambayo tunalima, na ipo kwenye Biblia. Nafikiri mwalimu atakuwa alitangulia kusema kuna mfano wa Kaini na Habili. Wao walifanya vilimo, mmoja alifanya cha livestock, mwingine alifanya cultivation. Kwa hiyo kilimo cha mifugo kinahusisha wanyama wote wanaowezekana kufugwa. Wanyama wote, wawe wa mwituni au ambao wanawezekana kufanyika nyumbani au popote. Kwa hiyo kuna wanyama, kuna ndege na kuna samaki pia, wote wanafanyika mifugo. Jana tu nilikuwa namsomea kilimo cha nyoka. Jana tu usiku nafikiri ilikuwa, nikawa namueleza kilimo cha nyoka. Kwa hiyo kuna vilimo vingi sana. Lakini pia kuna cultivation ambayo ndiyo kilimo cha kulima, ambao kuna kulima vitu vingi pia, napo hapo imeenda sehemu pana.
Amen.
Sio lazima chakula. Kuna kilimo cha maua, kuna kilimo cha miti, kuna kilimo cha nini vinaitwa hivi vinavyoota kwenye maji, azola. Kuna kilimo vya magugu maji kama ambavyo tunaona kwenye mashamba ya maziwa na baharini pia. Kote kunawezekana kulima. Kwa hiyo mtu akikwambia kilimo akufungulia, yani kilimo ni upande upi, asikufunge.
Sema
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nafikiri mtumishi wa Mungu Cyprian umepata.
Yeah.
Amina. Kwa hivyo pia wale ambao hamjaoa mfanye haraka, kwa sababu mnakosa wasaidizi. Amen.
Amen.
Mnakosa nani? Kesho tutaongea vizuri. Mnachelewa chelewa bila mpango wote. Msichelewe, kwa sababu mimi ningepata tabu hapa, asingekuwa amefika.
Yeah.
Amenisaidia. Haleluya. Na nafikiri kwa sababu ya kufika kwake pengine somo lote limeeleweka vizuri kuliko ningemaliza mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe unayechelewa unajichelewesha tu bila sababu ya msingi. Unajua hakuna sababu ya msingi ya kuoa. Yaani ukiuliza kijana kwa nini unachelewa, atakupa sababu ambazo hazina mpango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nikipata wasaa nitaongelea hapo. Hapana kuchelewa. Ni kufanya kosa kubwa sana kuchelewa bila mpango wowote.
Amen. Yes.
Kila jambo lina wakati wake.
Ndio.
Wakati wa ujana ni wa kuoa na kufanya faster. Sio unachelewa chelewa, watoto wanaitwa wajukuu. Ehe, karibu kaka. Usitaje jina, nataka kukumbuka.
Oscar.
Oscar, au umetaja sasa. Sasa usitaje. Karibu Oscar.
Huyu anunue smartphone.
Afanyaje?
Anunue smartphone.
Sawa sawa. Sawa. Karibu.
Sasa mtumishi, nimeona kuna vitu umetuongezea vingine
Ndio. Yes.
mambo ya nini, umesema cultivation hapo na livestock. Sasa pia kuna agriculture pia, si nayo mtaidefine pia.
Livestock.
Maana najua nacho ni kilimo.
Yes.
Sasa sijajua agriculture, cultivation na hicho kingine ni vitu gani? Ni mambo ya kisomi hiyo. Sasa ila
Mama atakuja Jumatano kasema.
Atakuja. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
sasa nimeweza
Agriculture imemeza vyote. Ndio ni neno la jumla agriculture. Kwa ukiseparate branches zake unakuta livestock, unakuta cultivation. Si ndio mama mtumishi? Amina.
sawa.
Sawa.
Hapo tumeelewa basi. Sasa turudi hapo kwenye agriculture. Mimi nitazungumzia agriculture ndio nitakuwa naelewa vizuri.
Yes.
Sawa? Amezungumzia agriculture ya hawa snake. Sawa? Sasa ni mama tusaidie. Tunapata wapi hilo soko?
Yaani ndio hicho tu. Tunapata wapi?
Sasa kama tunaamua kufanya hicho kilimo cha namna hiyo.
Sasa mtumishi, tulikuwa tunajifunza kiujumla uchumi. Sasa ndani ya uchumi ndio kuna kufuga, kuna kufanya biashara za kawaida hizi za maduka, kuna biashara za nguo, mpaka kuna hiyo cultivation, si livestock. Sasa tukienda ndani zaidi ndio tutakuja kwenye livestock, tutakuja kwenye cultivation, tutakuja kwenye agriculture yenyewe, yani vitu ni somo pia kubwa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia nako kuna mbinu zake za ufugaji, kuna samaki ufugaji wake, kuna kuku. Ni somo kabisa ambalo linataka wakati.
Yanataka nyoka.
Na wewe unataka nyoka, nimesikia. Sawa. Mimi nafikiri tutatafuta muda mwingine, amen.
Amen.
Jamani, hakuna tena. Nataka tuingie kwenye maombi.
Yameisha.
Tusimame. Mimi niwashukuru tena wale waliojitoa siku toka Jumatano mpaka leo, ni kujitoa. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi kujitoa kwako. Umejitoa. Umetoa muda wako, umetoa wakati wako. Mungu akubariki sana. Na ninakwambia wewe uliyekuja ukajitoa, hautafanana na ambaye amekaa nyumbani. Hautafanana, uchumi wako utakuwa tu. Huwezi ukapoteza muda alafu ukabaki vile vile. Haleluya. Utabaki, utakuwa na kitu tu. Katika semina hii Mungu atakupa kitu kipya, atakupa ujasiriamali, atakupa ubunifu, atakupa viwango vingine vya kufanya, utaibuka na kitu cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikutabirie mafanikio, nataka nikutabirie kuongezeka. Sema amen. Nataka nikutabirie kuongezeka, kubarikiwa, kuinuliwa, biashara kukua, uchumi kuongezeka katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi. Tunakwenda kuomba. Leo tutaenda kuombea biashara. Kama una biashara yako, tutakwenda kuikabidhi mikononi mwa Mungu. Kama una kipato chako kimepigwa, tunataka kukiombea, lakini tunataka kuombea Mungu akupe cha kumtolea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akupe cha kumtolea. Usije kuingia nyumba ya Mungu huna chochote kwa sababu yoyote. Kwa sababu tumejifunza uchumi, kujifunza biashara. Usikose cha kumtolea Mungu kila wakati unapokuja kanisani. Ibada haikamiliki bila matoleo. Ibada haikamiliki bila matoleo. Tumejifunza kwamba kumtolea Mungu ni ibada na ibada ni kumtolea Mungu. Tumejifunza pia uchumi ni ibada na ibada ni uchumi. Bila uchumi hatuna cha kumtolea Mungu, hakuna ibada, na ibada haikamiliki bila matoleo. Matoleo yanatoka wapi? Yanatoka kwenye biashara na uchumi uliowezeshwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kuombea vipato vyetu jioni ya leo, lakini pia kamwahidi Mungu kwamba utafanya nini? Utafanya nini kwenye nyumba yake? Utafanya nini? Mwaka ndio unaanza hivyo, huu mwezi wa 4 utafanya nini? Kutoka kwenye vipato vyako, kutoka kwenye biashara zako utafanya nini? Bwana Yesu na asifiwe sana. Lakini pia ukaondoe nadhiri. Twende mbele za Mungu tukaimbe, alafu tutaomba. Kama unahitaji maombi pia ya biashara, njoo mbele tukwenda kuomba.
Kama unahitaji Mungu akuinue kiuchumi, njoo mbele. Lakini pia kama unataka kusema Mungu niwezeshe, nilifanya hivi nilikosea, nilifanya hivi nilikosea, unitakasa na unifanye upya. Pia mwambie Mungu, yeye yuko pamoja jioni ya leo pamoja nasi kutusaidia. Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana,
Unastahili,
kuabudiwa, o Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, ewe.
unastahili, unastahili,
Njoo hapa mbele tumuombe Mungu pamoja. Sogea. Sogea tuombe pamoja, tumuombe Mungu kwa biashara zetu, kwa vipato vyetu, kwa uchumi wetu. Tukemee roho zote za kuharibu, roho zote za kupoteza, hazina nafasi, hazina kibali kwa watoto wake. Tunakwenda kuomba Mungu ubunifu wa biashara, ubunifu katika akili zetu. Tumejifunza ujasiriamali, tunakwenda kuomba Bwana akatufanikishe, akatuwezeshe, akatutie nguvu.
unastahili,
Wewe Yesu unastahili Bwana Yesu na Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, ewe Yesu, Bwana Yesu.
unastahili, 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 unastahili,
Twende mbele za Mungu.
unastahili.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaliitia jina lako jioni ya leo, usiku wa leo. Umezungumza si kwa njia mbalimbali Bwana na kujifunza biashara, uchumi na ujasiriamali. Mungu wetu wa mbinguni, tuna mbele zako Bwana, angalia watoto wako ambao wamekupenda, wamekuadhimisha, wamekutolea, wamekutafakari wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunawaweka mikononi mwako Bwana, tukiomba kwa ajili ya biashara zao, tukiomba kwa ajili ya vipato vyao, tukiomba kwa ajili ya uchumi wao, katika jina la Yesu Bwana, ukawabariki jioni ya leo. Bwana Mungu, wape mawazo mapya, wape mawazo mapya ya biashara, ubunifu kama tulivyojifunza Mungu wetu wa mbinguni. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu kiongozi.